Yaani nilikuwa ninakusubiri kwa hamu sana tuongee mimi na wewe. Hivi wewe baba unanitafuta nini mimi? Eh? Yaani wewe umemshawishi mwanangu atoe mimba, alafu mwanamke wako anazaa. Yaani wewe ndio kukuza dunia, yaani kuiongeza dunia, alafu mwanangu mimi wa kuporomoka, si ndio? Hivi unajua wewe baba ni mchawi wewe? Ndio maana kumbe nilipoingia ndani ya hii nyumba nywele zinasisimka, zimenisimama kama misumari. Kumbe kuna kachawi humu ndani. Yaani kwanza yale maneno ambayo mwanangu amenijibu. Hey, pindi tu ulipomshawishi sikuamini. Kumbe kwa sababu ya uchawi wako we baba. Yaani unafikia kumshawishi mwanangu anatoa mimba, halafu unapokea simu ya mama mkwe wako mbele ya mwanangu. Tena basi unamtuma yeye, pokea simu mimi na maji, ili asikie mazungumzo yenu. Anapokea na yeye tena ndo anajitamba kabisa eti tumepata mtoto wa kiume. Huku mwanangu kama ndio yai yake ya kwanza na la mwisho ndio hilo hilo. Eh? Nia yako mimi nisiwe na wajukuu. Nia yako wewe mwanangu mimi atokwe na roho. Yaani uchungu ule aliopata mwanangu wakati anakuja chumbani huku analia. Nakwambia nitakulipizia. Wewe si unajifanya mwanamume wewe? Wewe si unajua ya huku wewe. Basi mimi nitakufundisha ya huku. Lazima ulie na utalia machozi ya damu wewe. Eh.
Mimi nafikiri pengine ulitakiwa unishukuru zaidi kwa hichi ambacho nilikifanya kwa mwanao kuliko kunilaumu. Kwa sababu umeshajiuliza ni nini ambacho kingetokea endapo mwanao ningemwacha na ule ujauzito. Ungepokea minjemba isiyopungua 6, yote ingekuja kudai mtoto wao. Na kimsingi ukiangalia wote wana haki kwa sababu wameshughulika na kuipata hiyo kazi. Sasa mimi ninakoelekea kule, baba anajulikana ni mmoja. Lakini huku baba mkwe unamjua. Kwa nadhani ungenishukuru pengine kwa hilo, kwa sababu nimekupunguzia mzigo wa maswali ambayo usingekuwa na majibu yake kiurahisi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea.